Ushirika huu umeanzishwa ukiwa na lengo la kuwakomboa wananchi wa jimbo la Mtoni kuwa na utamaduni wa kujiwekea akiba na kuwapatia mikopo iliyo nafuu ili wajiwezeshe kufanya shughuli zao za kiuchumi na kupata kipato halali. Ushirika huu kwa sasa umekusanya jumla ya shilingi 10,650,000 ikiwa ni akiba na hisa za wanachama, na tunatarajia kupata mikopo kwa wanachama ili kuweza kukidhi mahitaji yao.
Miongoni mwa wanachama wa ushirika huu unaozinduliwa rasmi leo, tupo kwa mujibu wa kufuata misingi ya vyama vya ushirika, ambapo miongoni mwa misingi ile mikubwa ya vyama vya ushirika, basi moja ni kutambua kwamba tupo sisi katika vyama hivi kwa mahitaji yetu sisi wanachama. Ni busara kwetu sote tukajenga kwanza mtaji uliokuwa madhubuti. Nimesikia katika taarifa iliyotolewa pale na mwasilishaji, sasa tuna karibu milioni 10. Vyama hivi vya SACCOS kwa mujibu wa sheria iliyopo, vinapoanza kutengeneza mtaji ya mahisa anzia, vinaanza kwa milioni 5. Kwa maana hiyo sheria hizo inapotakiwa itakapofikia mtaji ule kuanzia milioni alau 15, basi ndipo zianze kutoa hizo bidhaa za mikopo tofauti tofauti.
Sheria ya SACCOS kuna namna unataka ulipie hisa na ulipie mambo mengine. Wale wanachama wote 150 waliowekeza imani na leo hii tupo nao hapa, ndio tunazindua kabla hatujaruhusu wengine. Fedha zote za kuwekea hisa zile 66,000 kila mmoja, wote 150 nitazitoa mimi kuwachangia katika SACCOS yangu. Nina uhakika chama changu cha Mapinduzi kitakuwepo mwaka 2025. Sina uhakika wa mimi kuwepo hai hadi mwaka 2025. Lakini nataka nitengeneze mambo ambayo nikiwa katika kaburi langu chama changu cha Mapinduzi kishinde, kwa sababu mbunge wa wakati ule aliandaa mazingira kwa chama chake kurejea madarakani. Sasa SACCOS hii haitakuwa na chama, mheshimiwa mgeni rasmi, lakini kwa kuwa sisi tunawekwa na chama, naanzisha, nitailea, nitaisimamia ili ilete mapinduzi ya kifedha katika jimbo letu.
Wanachama wa Pamoja Mtoni Saccos wamethubutu na kuweza kuanzisha jambo hili la SACCOS. Hichi ni kitu kikubwa sana cha kimaendeleo na ni kitu cha kupigiwa mfano kwa wananchi wa majimbo mengine. Ndugu wanachama, tunatambua kwamba umasikini ni miongoni mwa adui mkubwa katika ustawi wa maisha ya wananchi wetu. Hivyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Rais wetu mpendwa wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi imeandaa mipango maalum ya kupambana na umasikini hapa nchini. Mipango hiyo inatekelezwa na wizara mbalimbali, lakini kwa upande wa Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji wa Wananchi Kiuchumi, tuna jukumu la kuwawezesha wananchi kiuchumi, haswa kwa makundi ya wanawake, vijana, wajane na watu wenye mahitaji maalum, kwa kuwapatia mafunzo, kuwapatia mikopo na kuunganisha na masoko ili waweze kupata tija pale ambapo wanachukua mikopo. Katika wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tunayo programu ya maendeleo ya vijana na tulikuwa nao mfuko wa maendeleo ya vijana ambao umeunganishwa katika wizara hii ya Uchumi, Kazi, Uwekezaji na Uwezeshaji wananchi Kiuchumi. Lakini sasa katika mfuko ule nataka niseme tumeongeza tija, kwa sababu vijana watapata fursa ya kuombewa mikopo kupitia wizara hii ya uwezeshaji. Lakini vijana hao hao katika programu yetu ya maendeleo ya vijana, bajeti yetu tumegombana isiguswe na haitoguswa kwa manufaa ya vijana wote. Naomba niwaelimishe ya kwamba tukisema ajira 300,000 hatumaanishi kwamba Mheshimiwa Rais atatuchukua vijana 300,000 watuajiri, kwa sababu vijana tuko zaidi ya 300,000. Vipi tunaipata ajira 300,000? Tunaipata katika njia nyingi, njia za kukopeshana, njia za kuwezeshana, kwa sababu tunajua kuna vijana wanalima, kuna vijana wanafuga, kuna vijana wanafanya kazi za mikono. Changamoto iliyokuwepo baada ya kutengeneza vile vitu pamoja na mafunzo waliopewa, wanazalisha vizuri, lakini maskini ya Mungu hawajui wapi wakauze. Tulichojiongeza wizara sasa hivi Tumeendelea kuzungumza na mashirika mbalimbali, mahoteli na wadau wakubwa wakubwa ambao wataweza zile bidhaa kuzinunua, na hilo litasimamiwa moja kwa moja na Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo.